Shalom, shalom mwana wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Wewe unaendelea kufuatilia mafundisho haya ya Uamsho wa Kanisa TV. Leo tunaingia tukio la tatu la dhiki kuu. Na wewe unayefuatilia, nilikuwa nimeshakwambia matukio ambayo tutaangalia. Tulianza kuangalia tukio la unyakuo, tukaja tukio la pili tuliangalia vita vya Gogu na Magogu. Tukio tunaloliendea sasa ni tukio la dhiki kuu. Kumbuka kuna matukio mengine nilikwambia. Kuna tukio la taji kwa watakatifu na harusi ya mwanakondoo. Kuna tukio la vita vya Harmagedoni. Kuna tukio la utawala wa Yesu Kristo miaka 1000 duniani. Lakini nikwambia kuna vita vya Gogu na Magogu awamu ya pili. Lakini nikwambia kuna tukio la jehanamu ya moto. Lakini kuna tukio la mbingu mpya na nchi mpya. Endelea kufuatilia chaneli hii, utajifunza mengi na mengi na mengi na mengi, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Ziki kuu. Ziki kuu ni adhabu au ghadhabu au taabu au uangamivu utakaokuja kuupata ulimwengu wote. Dhiki kuu, adhabu au ghadhabu au uangamivu utakaokuja kuupata ulimwengu wote. So ziki unayoona leo watu wanapitia taabu na mateso na masumbufu, mara kufukuzwa, mara mtu amemwamini Yesu anaambiwa mume wake kwamba leo mwisho hakuna ndoa hapa. Labda mtu anafukuzwa kazi kwa sababu amemwamini Yesu, labda mtu anapigwa viboko kwa sababu amemwamini Yesu. Ni dhiki nyepesi sana ukilinganisha na inayokuja. Ni dhiki nyepesi sana. Usimwache Yesu kwa sababu ya kuchapwa viboko. Usimwache Yesu kwa sababu ya kufukuzwa kazi. Usimwache Yesu kwa sababu eti wamekwambia kuanzia leo utakuwa unakula chakula hapo. Usimwache Yesu kwa sababu ni dhiki nyepesi sana ukilinganisha na itakayokuja. So hili jina la dhiki kuu inayo majina mengine. Dhiki kuu majina mengine ni kama vile saa ya hukumu. Ukisoma Ufunuo 14:7 inaitwa saa ya hukumu. Jina lingine inaitwa adhabu, Isaya 24:21. Jina lingine inaitwa saa ya kujaribiwa, Ufunuo 3:10. Jina lingine inaitwa siku ya giza na weusi na utusi utusi, siku ya mawingu na giza kuu, Yoeli 2:1-12. So unafikiri ni siku za aina gani hizo? Ni siku mbaya kiasi gani mpaka yakapewa majina kama haya? Ni siku mbaya mno. Nakwambia ni siku mbaya mno. Usipange wala usithubutu kumwacha Bwana Yesu. Acha tuendelee. Nataka nikuonyeshe watu watakaohusika kuleta dhiki kuu. Watu watakaohusika kuleta dhiki kuu hiyo mbaya, dhiki hiyo mbaya, wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Ataleta ghadhabu na mapigo kwa wanadamu. Ukisoma Isaya 26 mstari wa 21, Ufunuo 14:7 na Ufunuo 15:7, malaika saba wale wenye vitasa saba vya ghadhabu. Hata ukienda Ufunuo 16 kama tutakavyoangalia, malaika saba wenye vitasa vya ghadhabu watashusha mapigo. Hajawahi kutokea. Tutaangalia kwa kifupi. Mtu wa pili ni Ibilisi, Shetani. Na mnavyoona Shetani leo analeta mateso, analeta matatizo. Watu sijui anasababisha ajali, meli zinazama, ndege zinaanguka, anasababisha vifo, anaharibu ndoa, anaharibu kazi za watu. Vipi atakapo ruhusiwa sasa kwa muda wake aliyoruhusiwa kufanya kazi? Kwa sababu Ufunuo 12:12 anasema, shangilieni enyi mbingu nanyi mkao huko, ole wa nchi na bahari, kwa kuwa shetani ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu kubwa, akijua wakati wake ni mchache. Wakati wote atajua nimebaki na miaka 3.5 tu, kwa atapiga haijawahi kutokea. Watatu ni mpinga Kristo. Ni kweli hadi sasa wapinga Kristo wengi wapo, hadi sasa wapo. Mfano wapinga Kristo ambao wapo leo wanaosema Yesu sio Mungu, hao ni wapinga Kristo. Yesu haokoi, hao ni wapinga Kristo. Wanaosema Yesu ni nabii, anaitwa Nabii Isa, hao ni wapinga Kristo. Wanaosema hakuna wokovu duniani, hao ni wapinga Kristo. Wanaopinga maandiko, wanakataza. Yesu amesema aminie na kubatizwa ataokoka. Anasema hakuna kubatizwa hapa, hakuna sijini, hata mtoto anaweza kubatizwa, haiwezekani, haijalishi ameamini hajaamini, wote ni wapinga Kristo, wote. Sasa yuko moja, ndio maana waraka wa kwanza Yohane 2 mstari anasema mpinga Kristo yuwaja, maana yake ni mmoja ajaye. Huyu mpinga Kristo atakuja, ni mtu kabisa, lakini ni shetani katika utendaji wake. Ndio maana anaitwa mnyama wa kwanza. Atatenda, kwani anaitwa mnyama? Atatenda Sikiza kwanza majina ya huyu mpinga Kristo. Jina lake la kwanza anaitwa mpingamizi, lingine anaitwa Asi, jina lingine anaitwa chukizo la uharibifu, jina lingine anaitwa mnyama, kwani atatenda kama mnyama. Ana majina haya. Si umenielewa ndugu? Umenielewa rafiki? Sasa hebu kwa kifupi acha tukaangalie muda wa dhiki kuu. Dhiki kuu itakuwa ya muda gani? Tutasoma Danieli 9, nitasoma mstari wa mwisho wa 27 kwa ajili ya kuokoa muda, ila wewe utasoma kuanzia mstari wa 24 mpaka wa 27. Mstari wa 27 anasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Hapa ukianzia mstari wa 24 tunaona majuma 70. Sasa ukirudi huko unaweza kusema hivi ni muda gani sahihi wa kuanza kuhesabu hayo majuma 70? Kwa tunaona kwamba tumeambiwa tangu wakati wa kujengwa kwa Yerusalemu na malaika anatuambia kuwa tangu kujengwa kwa Yerusalemu hadi kuja kwa Masihi yatakuwa ni majuma 60 na ngapi? 69, yani majuma 7 kujumlisha majuma mengine 60 na ngapi? Na 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa sisi hatuna sababu ya kuzungumzia majuma 69 kwa sababu yamekwisha pita, hatuna haja, maana yamepita hayo. Juma ambalo tunatakiwa kulizungumzia kwa kina ni lile juma la mwisho la 70. Juma moja la 70 lile ambalo Danieli akalisema, ambao amesema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Hilo ndo tunaliongelea. Lakini sasa tukirudi juma moja, ndio kipindi hicho kinaitwa kipindi cha dhiki kuu, ambacho hicho mpinga Kristo atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Sasa juma moja sio juma la siku 7, ni miaka 7. Ukisoma Mwanzo 29 mstari wa 27 utaangalia miaka 7 ya dhiki. Hiyo ndio kwa siku moja, siku moja mwaka mmoja, siku 7 miaka 7. Mwanzo 29 27. Bwana Yesu asifiwe sana. So miaka 7 ya dhiki itakuwa imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Nisikize vizuri. Sehemu kuu mbili, na kila sehemu itakuwa na kipindi cha miaka 3.5. Okay, ndio maana ukirudi hapa kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 11. Ufunuo wa Yohana 11 kuanzia mstari wa 2. Biblia inasemaje? Maandiko yanasema, na behewa iliyo nje ya hekalu iache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo. Nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Siku 1200. Anaangalia anasema wamepewa kwa muda wa gani? Wamepewa miezi 42. Miezi 42 ni miaka 3.5, miezi 42 ambayo ni siku 1260. Zimetajwa zikimaanisha miaka 3.5. Hata ukisoma Ufunuo wa Yohana 13. Ufunuo wa Yohana 13. Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana 13. Ufunuo wa Yohana 10 na ngapi? Ufunuo wa Yohana 13. Kuanzia mstari wa ngapi? Wa 5. Haleluya, haleluya. Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari wa 5. Anasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Sikiliza hilo neno, miezi 42. So kipindi cha kwanza cha dhiki kuu ni kipindi cha kwanza ambacho kitadumu kwa muda wa miaka 3.5. Kipindi cha kwanza cha dhiki kuu au miezi 42. Hichi ni kipindi ambacho ule utatu muovu. Ule kumbuka hapa Mungu atakuwa wala hajaachilia mapigo. Hapa miaka 3.5 Mungu atakuwa hajaachilia mapigo. Hii ule utatu muovu utafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana. Na kiongozi wao mkuu akiwa ni shetani ambaye anaitwa joka mwenyewe. Wa pili atakuwa mpinga Kristo ambaye anaitwa mnyama wa kwanza katika Ufunuo wa Yohana 13. Wa tatu atakuwa ni nabii wa uongo anaitwa mnyama wa pili. Kwa yuko shetani, yuko ambaye shetani anaitwa joka. Kumbuka joka alimpa uwezo yule mnyama wa kwanza. Atumia uwezo ule ule, amekaa kwenye kiti cha enzi cha joka, atumia uwezo ule ule wa joka. Okay, na yule mnyama wa kwanza ampa uwezo mnyama wa pili. Mnyama wa pili ni nabii wa uongo ambao ukisoma Ufunuo Yohana 13, kutokana na ile miujiza, ishara, awakosesha wote wakao juu ya nchi na kuwafanya wote watiwe chapa, wote wamsujudie nani? Mnyama wa kwanza.
Arudi kwenye Biblia yako utaona. So shetani atatoa mamlaka kubwa kwa mnyama wa kwanza. Na huyu mnyama, yani mpinga Kristo, anawakilisha nguvu za kisiasa na utawala wa kidunia unaompinga Mungu. Kwa nguvu za kisiasa zitatumika, serikali nyingi za dunia zitatumika kuzuia watu watakuwa kumwabudu mpinga Kristo, na sanamu yake itawekwa, sanamu za huyo mnyama zitaabudiwa kila mahali, kama unavyoona picha za hao wakubwa. So unaona zinawekwa kwenye maeneo, anasema hapo siongea hapa, yuko rais, yuko kiongozi, picha inakuwa nyuma yako. Sasa siwezi kuongelea hapo. Tuache mambo ya Kaisari mpe Kaisari. Unaona picha inakaa kiongozi yuko huku, tunaongea tupo chini ya mamlaka hapa. Unaona kiongozi. Sasa sikiliza, wakati unakuja sanamu yake itanena. Tuache hapo. Utasoma Ufunuo Yohana 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. So huyu mnyama wa pili ni nabii wa uongo, atapokea uwezo wake kutoka kwa mnyama wa kwanza. Ufunuo Yohana 13 kuanzia 12. So iko hivi, shetani ni joka kama nilivyosema, mpinga Kristo ni mnyama wa kwanza na nabii wa uongo ni mnyama wa pili. Hawa wote watatu wana lengo kuwapotosha wanadamu ili wapotee milele. Wapotee wapi? Milele. So miaka 3.5 ya mwanzo mpinga Kristo atakuwa na kampeni ya kuwapiga watu chapa ambao watu wengi hawatafahamu. Kwa nini? Atakuwa ametengeneza amani ya bandia, inaitwa amani ya uongo. Atasaini mkataba kwamba dunia yote kuwe na amani, kwa sababu kumbuka, itakuwa nikwambia, vitakuwa vimetanguliza vile vita vya Gogu na Magogu, dunia itakuwa imechakazwa na watu watasema jamani, bora kuwe na amani. Kwa atasema nimekuja kusuluhisha, nimekuja kuleta amani. Kumbuka dunia imetoka kwenye mapigo, imetoka kwenye njaa, imetoka kwenye shida, imetoka kwenye mateso. Kwa watu watamkubali huyo na kumpokea, watasema tumepata mwarobaini wa kuweza kusuluhisha shida zetu. Kwa watampokea huyo. Nani? Mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Wayahudi watamkubali. Kumbuka Wayahudi ndio wameonekana ni kichokochoko pale kwa mataifa ya Kiarabu pale. Kwa atakavyokubali dunia itakaa na amani. Kwa watasema okay, tunafurahia sasa dunia. Kumbe ni uongo. Miaka 3.5 yuko kwenye kampeni ya kuchapa, kuwapiga watu chapa, hakuna kuuza, hakuna kununua. Serikali moja, dini moja, fedha moja. Watu wa ulimwengu watafurahia huo mfumo. Watakaoshituka ni waaminifu watoto wa Mungu. Watakaosema hamna, hao ndio watakaoteswa katika kipindi hiki. Wengi watakatwa vichwa, watasema hapana, hatuwezi kukubali kupokea chapa. Wengi wataisha kukaa mapangoni, wengi watapata shida sana, na wengi watarudi nyuma mno. Wengi watarudi nyuma kwa sababu ya maumivu. Kumbuka kuwa nilisema pia katika sura ile ya kwanza kuwa kanisa litashuhudia kampeni hii. Nilikwambia wale wanaohubiri, nitakwambia vizuri, wale wanaohubiri kwamba hamna kanisa litapitia, nilikwambia litapitia na nikasoma na nitakukumbusha kidogo kama muda utawepo. So hiki kitakuwa ni kipindi cha mateso makali kwa Wakristo waaminifu, kwa sababu watakataa na kupinga mfumo wa mpinga Kristo, hivyo wataonekana ni wasumbufu, wataonekana ni wasaliti, hivyo watateswa sana. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13. Acha nikusomea hapa. 13. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa ngapi? Wa 16. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Na hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. So watakao kuwa wanagoma chapa hapa sio watu wa dunia. Watakaogoma chapa hapa ni Wakristo, watoto wa Mungu waaminifu. Hao ndio watakaogoma chapa ya nani? Ya mpinga Kristo. Na hao ndio watakaoteswa, kwa sababu dunia kipindi cha kwanza cha miaka 3.5 hawatateswa, kwa sababu watakuwa wamefurahia mifumo, watakubali na hawataruhusiwa kufanya biashara yoyote wala kununua, ikiwemo kupata huduma za kijamii kama vile kusoma shule, kutibiwa hospitalini na kadhalika. So kwa upande wa pili itakuwa ni raha kwa watu wote waliopokea chapa ya mpinga Kristo, yaani watu waliounga mkono Ile sera yake ile twende haina shida, ni mfumo mzuri wa kidijitali, digital currency, digital identity card ni mfumo mzuri. Wale watafurahia miaka 3.5 ya uongo na ya bandia. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati wa Kristo wachache wanapitia dhiki kuu, ambao miaka hiyo kiuhalisia itakuwa ni miaka ya amani kwa ulimwengu. Wengine wote waliopokea chapa watakuwa wanaendelea kujifurahisha na mambo yao ya dunia. Watakuwa wanaendelea kujifurahisha, wakijifurahisha, wakifurahia mpinga Kristo na utawala wake na utomvu wake ambao wanaendelea kumwaga kwa wanadamu. Kwa sababu kuna nabii wa uongo ataendelea kutenda ishara, watu wataona miujiza mingi, watasema hey, watu miujiza mingi. Biblia inasema awakosesha wadogo kwa wakubwa, wadogo kwa wakubwa watakosa mbingu. Kwa nini? Kwa sababu mpinga Kristo na mkakati mkubwa na nabii wa uongo wa kidini kabisa atakayetoa miujiza na ishara. Angalia unavyopenda miujiza. Unapoparikia kwa hao wanaitwa manabii hao kwenda kushuhudia miujiza, unaweza ukawa wa kwanza kubaki usipokuwa makini. Mnao wakati miujiza, Biblia inasema ishara zitaambatana nao waaminio. Miujiza inaambatana na wanaoamini. Sasa wewe unakimbia, nilikuona miujiza, hutaki kumrudia Kristo, unakimbilia kwenye miujiza eti kwenda kusikiza mtume, wembe ulikuwa tumboni umetoka, mtume alikuwa na hapa kimetoka, mtume. Utaka hata kuacha. Angalia nabii anaitwa nabii, watu wanakaa uchi. Nabii gani watu watakaa uchi? Nabii gani atahubiri wanawake wamevaa masuruali afa anagawa baraka? Nabii gani atawafundisha watu ili hali wamejipodoa, wamejilembalemba ovyo huko na watamkia baraka? Nabii ana hasira na dhambi. Okay, tuendelee. So hao watu wote watakaokataa chapa, haijalishi anamjua Kristo au la, atauawa kikatili kabisa. Haijalishi ni Muislamu sio Muislamu, ni Mkatoliki au Mwanglikana, akikataa chapa atauawa, na kisha uawa anayo neema ya kwenda mbinguni. Akishauawa kwa ajili ya kukataa chapa na kumkubali Yesu, kwamba mimi siwezi kukubali hiyo chapa, akifa kwa upanga anaenda wapi? Mbinguni. Na tena atauawa bila huruma. Na wote watakaouawa, nimekwambia, watakaokubali kufa na kukatwa vichwa vyao watakuwa wameponya roho zao, kwani wataungana na Kristo na Wakristo waaminifu wachache, yani kanisa, waliovumilia mateso yote hadi mwisho. Kumbuka, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jina lingine la dhiki hii inaitwa tabu yake Yakobo. Kwa nini inaitwa tabu yake Yakobo? Yeremia 37 anaeleza tabu yake Yakobo. Kwa nini? Fahamu jambo hili kuwa Israeli ilimkataa Yesu. Watu wengine mbona Israeli, Waisraeli wanampinga Yesu? Waisraeli kwa leo sio Wakristo, walishamkataa Yesu, wanamsubiri Yesu wao. Sasa ilimkataa Yesu na hapa ona walimkataa Yesu wakasema tunamsubiri Yesu wao. Na hapa ninamaanisha walimkataa Yesu kama taifa. Haimaanishi mtu mmoja mmoja amkubali Yesu. Mtu mmoja mmoja wanamkubali Yesu. Wapo Israeli wanaomwamini Yesu, wakina Paulo, wakina Petro wa nyakati, hata leo wapo. Lakini namaanisha kama taifa, na Mungu alitaka wampokee Yesu kama taifa ili liwe chachu ya uamsho kwa mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mmoja mmoja amekwambia amemkubali nani? Yesu. Yesu alitaka kama taifa limpokee, lakini halikufanya hivyo. Mungu alitaka Israeli wawe ndio sehemu ya wokovu kwa ulimwengu wote. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So katika kipindi hiki cha kwanza, mpinga Kristo atafanya agano pamoja na taifa la Israeli, agano la amani. Israeli itakuwa na nafuu. Si unajua Israeli anapigana vita tangu mwaka 1948 lilipoanza kuwa taifa, Israeli ilipotangazwa kuwa taifa pale Mashariki ya Kati, hawajawahi kutulia, hawajawahi kuwa na amani, ni vita pande zote. Angalia leo wanapigana na Wahuthi, wanapigana na pale kule Gaza, wale wakina nani wale? Gaza wakina nani wale? Wataje wewe mwenyewe kwenye comment. Anapigana nao. Huku anapigana, huku mara Irani, huku mara wapi, huku mara Kuwait, anapigana na wale wote. Angalia, hajawahi kutulia. Hivyo amani ya miaka 3.5 itakuwa ni ya udanganyifu, kwa sababu atasema miaka 7, miaka 7, lakini itakuwa ni ya mdanganyifu, kwa sababu shetani hajawahi kusema ukweli. Ya udanganyifu wa mpinga Kristo. Shetani baba wa uongo, hajawahi kusema ukweli, kama unavyoweza kusoma Yohana sura ya 8 mstari wa 44, ni baba wa uongo. So wana wa Israeli wataweka silaha zao chini, hawatapigana katika kipindi hiki kutokana na agano thabiti litakalofanywa na mpinga Kristo.
Hawatapigana. Katika Ufunuo wa Yohana 13:5. Bwana Yesu asifiwe sana. So angalia hapo. Biblia inasema amepewa uwezo wa kufanya kazi. Ufunuo 13:5. 13:5. Uwezo wa kufanya kazi, yani kuwatesa wanadamu miezi 42, miaka 3.5. Yatakuwa ni mateso ya aina gani haya? Miaka 3.5. Na nimekwambia watakaoteseka ni wale waliomwamini Kristo, wale waliomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. So kama leo anatesa watu hivi, vipi atakapoachiwa nafasi kabisa itakuwaje? Ufunuo 12:12 nimekusomea. So shetani atakuja na ghadhabu nyingi zaidi akijua kuwa ana wakati mchache zaidi kuliko mwanzo wake alivyokuwa. So kumbuka kipindi hiki mtu hataweza kuuza, hataweza kununua bila chapa ya mnyama. Kipindi hiki kitakuwa ni hatari sana kwa watu watakaokataa chapa ya mnyama, ndo watakao uawa. Na ni bora ukatae chapa ya mnyama uawe, unasalimisha roho yako. Atakayenionea haya, mimi nitamwonea haya. Itakusaidia nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yako? Kwa utakaye kubali kupoteza nafsi, atakayekubali kupoteza nafsi yake ataisalimisha. Ndio lile andiko, atakayeipoteza nafsi yake ataisalimisha, na atakayeiona nafsi yake ataipoteza. Bwana asifiwe sana. So watakaokata chapa ni wale yani wanaompenda nani? Mungu. Maana wao ndio watakaoteseka sana kipindi hiki. Wale ndio wanaompenda Yesu watakataa chapa, na wengine watauawa, na wengine masalia watabaki, watakaokimbia wapi, watafichwa na Mungu. Hao ndio watakao kuja kunyakuliwa. So kipindi hiki cha kwanza kitamalizika huku ulimwengu ukifurahia maisha na utomvu wa mpinga Kristo. Watu wengi watakuwa wamepigwa chapa, wadogo kwa wakubwa, huku idadi ndogo ya watu wakikataa chapa. Na hawa miongoni mwao wataishi milimani, wataishi mapangoni, wataishi sehemu za uficho, wataishi sehemu ambazo hazieleweki, kama Paulo, kama Waebrania sura ya 11 inavyosema ya kwamba watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, watu waliopita kwenye nyika, waliopita kwenye mapango, angalia walivyokuwa wanapita kwenye mapango, wanaogopa kuuawa, na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utazidi utukufu wa kwanza. Kama nyakati zile waliteswa vile, vipi nyakati zetu? Nyakati zetu ndo ngumu sana kuliko nyakati za kina Petro. Nyakati za kina Paulo waliokata vichwa, waliotundikwa misalabani ni zaidi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hawa watu watakuwa wamekaa kwenye mapango, wengine kwenye maandaki kujificha, kusubiri ukombozi kutoka kwa Bwana wao, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ni unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ay, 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 ay. So kipindi cha pili cha dhiki kuu. Kipindi cha pili cha dhiki kuu. Kipindi cha kwanza kitaisha huku mataifa yakiwa yamepokea chapa ya mnyama. Wingi sana, wengi sana watakuwa wamepokea. Na mara baada ya kipindi cha kwanza kuisha, mpinga Kristo atageuka. Atageuka na kulivunja agano lake la amani. Hapo ndipo sasa mateso makali yatakapoanza kwa ulimwengu. Nisikie tena. Kwa ulimwengu. Kumbuka Wakristo wameshapitia kipindi cha kwanza. Sasa dunia itaanza kuonyesha naona Israeli watasema kumbe huyu sio, huyu sio. Natakapoageuka, sikiza, ndipo sasa mateso makali yataanza kwa ulimwengu. Japo itakuwa kali sana kwa Israeli mara tu baada ya kulivunja agano lake. Targeted kubwa sasa itakuwa ni kali kwa wana wa Israeli. Kwa sababu inamlazima kaketi kwenye hekalu la Sulemani. Ni muhimu sana kufahamu kuwa Mungu alijifunga katika agano na ahadi za Mungu hawezi kufanya nini? Kutanguka. Haziwezi kutanguka. Mungu alijifunga katika agano kwamba Israeli wote wataokolewa. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4 kuanzia mstari wa 30 mpaka 31. Acha nikusomee mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ay, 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 ay. Kumbukumbu la ngapi? Kumbukumbu la Torati. Sura ya ngapi? Sura ya 4. Mstari wa ngapi? Wa 30. Hii hapa nimeipata. Anasemaje? Anasema, na wakati wapo katika mashaka, ukisha kupatwa na mambo haya yote, siku za mwisho utamrudia Bwana Mungu wako na kuisikiza sauti yake. Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala kukuangamiza, wala hata lisahau agano la baba zako alilowapia. Alilofanya nini? Alilowapia. So Mungu hata sahau agano. Wakisha teswa wana wa Israeli, ndipo watakapomrudia Mungu. Yeremia 37, Ezekieli 20 Mstari wa 37 utasoma kwa muda wako. Ndipo watakapomrudia Mungu, kwa sababu wataanza na mateso na wataanza kuteswa sana, watateswa ndio watakumbuka sasa neema itawarudia wao. Kwa nini neema itawarudia wao? Na huku kumbuka watu wengine wameshapigwa chapa. Neema itawarudia wao kwa sababu wao atakuwa hajawageuka, kwa sababu watakuwa ndo target yake. Ukisoma Warumi, haleluya. Warumi sura ya 9. Nianze mstari wa 24. Niwasome Warumi sura ngapi? Sio sura ya 9, samani. Nisome sura ya 11. Nianzie mstari wa 4. Mstari wa 25. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii. Siri gani? Ili msijione kuwa wenye akili ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa wasili. Utimilifu wa mataifa ukiwasili, atakapogeuka yule jamaa, kumbuka amepewa na lile bewa alisema usilipime, liache, litakanyagwa na mataifa kwa muda wa miezi 42. Kwa utimilifu wa mataifa ni muda ule wa miaka 3.5, utakapoisha utimilifu wa mataifa umeisha. Na pale atakapogeuka mpinga Kristo, kumbuka chapa ameshawapiga wengi, waliokataa ni Wakristo waaminifu, ambao kumbuka hapo sasa kwa mataifa huku neema inafungwa. Ndugu, soma hapo. Kwamba na sehemu gumu imepata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uasili. Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasia yake. Mataifa Israeli wote watafanya nini? Wataokoka. Kumbuka nilikwambia katika Ufunuo nilikwambia katika Ufunuo sura yake ni ya ngapi? Nilikwambia sura yake ni ya 11 kama sijakosea. Nikwambia hilo bewa usilipime. Wamepewa mataifa. Mataifa wamepewa. Ufunuo 11 kuanzia mstari wa pili. Nikwambia hapo, ngoja nirudie hapo uone. Ufunuo 11 kuanzia mstari wa pili. Anasema, na bewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42, ambayo ni miaka 3.5, ambayo inaongelewa hapa kwamba mpaka utimilifu wa mataifa utakapoisha ndipo Israeli wataokolewa, watarudiwa. Usione ugumu wanamkataa Yesu. Ni Bwana ameruhusu hayo ili mataifa tumjue Yesu, uokolewe wewe. Usione mpaka Netanyahu anasema Yesu hana nguvu yoyote. Usimshangae wala usimtukane. Ni huruma ya Bwana ili wewe na mimi tuokolewe. Sema amen. Haya. Sasa anasemaje? Israeli wote wafanye? Israeli wote wataokolewa. So Israeli wote watafanya toba kitaifa, hivyo wataokolewa wote watakao kuwa wamebaki nyakati hizo, kwa sababu kuna wengi watauawa kwenye vita vya Gogu na Magogu, wengi watauawa kwenye vita vinavyoendelea, wengi watauawa. Sasa watakao kuwa wamebaki ndo wale watakaookolewa. Turudi kwa mataifa kama nilivyokuambia katika Warumi 11:25 mpaka 27. So majira tulionayo sasa yanaitwa majira ya mataifa. Ndio maana sasa wana wa Israeli ni wagumu kukubali wokovu kama taifa. Sisemi kama mtu mmoja mmoja, kama taifa, kwa sababu Mungu target yake ni kama taifa. Rudi kwenye historia, aliwaokoa kama taifa, ile ni familia, aliokoa kama taifa, kama familia. Kwa Mungu anaichukua ile ni kama familia. Kwa sababu kumbuka taifa la Israeli, kumbuka linaanzia na Yakobo, wana wa Yakobo ndo Israeli sasa. Kwa alitaka wao kama taifa wamkubali Yesu, tofauti na sisi wa Tanzania na nchi zingine, ni watu waliotoka sehemu tofauti tofauti, lakini Israeli linasamika ni makabila 12 ya baba mmoja. Okay, twende turudi hapa, tusiende huko mbali. So mara tu baada ya miaka 3.5 ya pili kuanza, mateso yatakuwa makali sana tena sana. Ndipo Mungu atalichukua kanisa lake. Ndipo Mungu atachukua nini? Kanisa lake. Na hapo watakaokuwa wamebaki kwenye uso wa dunia ni watu waliokubali kupokea chapa ya mpinga Kristo. Chapa ya nani? Ya mpinga Kristo. Mathayo 24, Mathayo 24, Mathayo 24 na mstari wa 22 anasemaje? Anasema hivi, na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Kwa ajili ya nani? Ya wateule. Hata Marko 13:20, siku za mateso zitakatizwa kwa ajili ya nani? Ya wateule. Sasa hali itakavyokuwa katika kipindi cha pili cha dhiki kuu, hali itakuwaje?
Mara baada ya kanisa kuondoka, hali itakuwaje? Nisikilize sasa. Kanisa likishaondoka, haya yatakayofuata ni ngumu kumeza, ni chungu, hayaelezeki na hakuna anayeweza kuyaeleza namna itakavyokuwa, lakini kwa sehemu tumefunuliwa kuyaeleza kama neno linavyosema. Tuiangalie sasa. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, kutakuwa mateso na dhiki ambayo yatafanya wanadamu kumtukana Mungu. Hiki ndicho kipindi ambacho sasa Mungu mwenyewe ataingia ulingoni kulipiza kisasi dhidi ya mateso aliyoteswa wakati alipomwaga damu. Alipomwaga damu alipigwa mjeredi, aliwekwa taji ya miiba kichwani, ndipo tarudi kujilipiza kisasi kwa kuifedhesha damu ya Yesu au kuisamini damu ya Yesu. Wanadamu wote ambao kusamini damu iliyomwagika msalabani au kusamini ukombozi wa msalaba, ndipo Mungu atakapokuja kuleta ghadhabu haijawahi kutokea. Wanadamu watalia, watamtukana Mungu, lakini bado mateso yataendelea. So kipindi hiki kitakuwa na vipindi tofauti tofauti, kwani kutakuwa na kipindi ambacho mauti itashikiliwa. Sio kipindi chote mauti itashikiliwa. Kipindi cha miaka 3.5 ya mwisho mauti itashikiliwa. Kumbuka kipindi cha miaka 3.5 ya mwanzo mauti iliruhusiwa kwa Wakristo, wale watu waliokuwa wanakubali kusema mimi sitaki chapa, wanakatwa vichwa wanakufa. Lakini kipindi cha pili kimegawanyika. Kuna majira ambapo mauti itashikiliwa, mtu hataruhusiwa kufa. Ni kipindi gani hicho? Twende tuangalie. Haleluya. Mauti itashikiliwa ili watu wapigwe sawasawa, na kutakuwa na kipindi ambacho mauti itaruhusiwa na watu watauawa na damu zao kumwagwa kama mavumbi na nyama yao kama mavi. Hakuna atakaye kumbuka kumzika baba yake, kumzika mama yake. Leo si mnazikana kwa fahari na kwa heshima. Nyakati zinakuja maiti itakuwa ni kama samadi kwenye uso wa nchi. Maiti za watu itakuwa ni kama mavi. Mtu anakanyaga, anaondoka naye anajitafuta kujiponya, anakimbia huko anatafuta kujiponya. Leo hii unatukana wokovu, unatukana watumishi wa Mungu. Nyakati hizo hutakuwa na kitu chochote cha kuweza kutukana. Hakutakuwepo mtu wa kumlilia mwenzake wala kumzika mwenzake, maana kila mtu atafanya nini? Kila mtu atakuwa kwenye mateso makali sana. Sefania 1. Sefania 1, acha nikusomee kitabu cha Sefania. Haleluya. Sefania 1:15 anasemaje? Sefania 1:15, siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusi utusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarumbeta na ya kamsa, juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana. Nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi na nyama yao kama mavi. Mstari wa 18, nyama yao kama nani? Kama mavi. Hebu angalia hicho kitu. Mstari wa 18, fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa. Leo tunakuambia mtolee Bwana. Sasa hizi unaangalia jengo, anaambia mtolee Bwana tujenge kanisa. Una mamilioni, toa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sema nasomesha watoto wangu, napambana na nyumba, napambana na ujenzi. Hiyo nyumba unayoipambania mbweha, wadudu wakali watakimbilia humo, wanadamu nao watatoka kwenye nyumba watakimbia. Kwa nyumba zitakuwa na msaada tena, magari yatakuwa na msaada. Leta magari yako tuhubiri injili. Wewe uliye na magari, leta tuhubiri injili wewe. Toa kwa Bwana, Bwana atakusitiri na atakuhifadhi siku ya ghadhabu, siku ya utusitusi, siku ya fedhea. Okay. Yeremia 25:23, miili ya watu itakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Kutakuwa na mapigo yaliyotajwa kwenye mihuri. Nadhani ukirudi kufunua Yohana kuanzia sura 5 ya 6 utaangalia kuna mihuri, kuna mapigo yaliyotajwa kwenye mihuri, lakini kuna mapigo ya baragumu. Lakini kubwa zaidi ambalo leo tunaligusia ni mapigo ya vitasa. Mapigo ya nini? Ya vitasa, kama tulivyoona. So hapa tutajikita zaidi kuangalia mapigo ya vitasa 7 vya ghadhabu ya Mungu. Mapigo ya nini? Ya vitasa 7. Lakini kabla hapo nimekwambia kuna wakati ambapo ukiangalia kwenye baragumu kwenye nini, kuna wakati mauti ilizuiliwa. Mauti ilizuiliwa. Wanadamu watatafuta kufa. Watatafuta mauti, hawataiona.
Wanadamu watatafuta nini? Mauti hawataiona. Ukirudi kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 9, nimekuambia na kudokezea tu kidogo. Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 6, na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Nimekuambia kipindi cha mwisho hiki cha miaka 3.5 kimegawanyika. Kuna kipindi ambacho mauti ndani ya miezi 5 wanasema watafunuliwa wale nge ambao watakuwa na vichwa, wanaingia hapa wanatokea huku, wanaacha maumivu makali, wanaingia hapa wanatokea huku, yaani unatafuta mauti hautaiona. Utatafuta ngoja niende barabarani, hakuna mauti itakayokupata. Watu watatafuta mauti, bora nife kwa mateso ya bora nife, hautakufa. Utatamani utoke kwenye dunia, hautatoka mpaka ulipe senti ya mwisho. Ni ghadhabu ambayo haijawahi kutokea, ni ghadhabu ambayo haijawahi kutokea. Watatafuta mauti hawataiona. Okay, sita mpango wa kuendelea huku kuongelea miaka ambayo watu watashikiliwa. Acha tuongelee vitasa saba vya ghadhabu. So mapigo yatakayomwagwa juu ya wanadamu wakati wa dhiki kuu, mapigo saba, vitasa saba vya ghadhabu yatakayomwagwa juu ya watu, juu ya wanadamu wote. Ufunuo wa Yohana 15 utaona kuanzia mstari wa kwanza. Sasa leo tunaangalia Ufunuo wa Yohana 16 kuanzia mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana 16 kuanzia mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana 16 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Anasemaje? Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimwage, mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Sikia hilo neno. Pigo la kwanza, watu wa duniani watakuwa na majipu mabaya, lakini siyo tu mabaya, mabovu yatakayotoa harufu mbaya. Leo unapita kwenye choo, watu sasa, we mwenyewe harufu yake itakuwa ni mbaya. Yaani we mwenyewe jifanyia haiwezekani, harufu ya mwenzako yani itakuwa ni mbaya. Unaelewa jipu baya bovu? Bado unashupaza shingo, hutaki kumrudia Yesu. Bado unashupaza shingo, unaendelea kupambana na mali, hutaki kumtolea Mungu mali zako, kazi ya Mungu ifanyike leo ili nafsi zimrudie Kristo. Bado uko mgumu tu. Okay, pigo la pili. Namba 2, maji yote yatageuzwa kuwa damu. Mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 3 anasema, na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Vitu vyote vikafanya nini? Vikafa. Haleluya, haleluya. Aya. Alafu akasemaje? Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Embu angalia hapo, angalia vitu kwenye maji vitakufa, uvundo wa ajabu sana, harufu mbaya, alafu maji yanageuzwa kuwa damu, chemichemi, bomba unazoona zinatiririka, wanadamu wataoga damu, wanadamu watakunywa damu. Yani itakuwa unakunywa damu na wewe seku unazimia, unazinduka tu, unaenda unaanguka, yani mapigo ya ajabu huku unaweseka tu, bado unashupaza shingo, hutaki kumgeukia Bwana, bado umekaza tu. Okay. Damu itakuwa nzito kiasi kwamba mtu akinywa anaweseka na kuzimia. Viumbe vyote baharini vitakufa, hivyo kutakuwa na harufu mbaya au vundo mbaya. Jambo la tatu, jua litashushwa karibu sana na uso wa dunia. Angalia mstari wa 8. Anasemaje? Mstari wa 8 tusome. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Jua lina joto kiasi cha centigrade, wataalamu wanasema nadhani ni milioni moja, milioni moja wataalamu. Kama anayo ni mtaalamu unaweza ukaangalia pale, inaweza pengine data isiwe sawa, lakini angalia joto la jua liko mbali vile tunaungua. Kwa miji kama Dar es Salaam ukifika unakuta na joto hatari sana. Miji kama Dar es Salaam, miji kama ya Pwani au Morogoro na kadhalika. Kwa hapa Tanzania, sijui kwenye nchi yako, sijui bara lako. Sasa angalia kama joto ni kali kiasi hicho, alafu jua litashushwa hivi, unafikiri litawafanya watu waungue kwa kiasi gani? Watu wengi watamtukana Mungu. Kianzia mstari wa 9, wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Kwa nini hawakutubu? Walikuwa wameshapewa chapa. Hakuna toba, wewe ni wa shetani milele. Ndio maana hawakutubu wala kumpa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakutubu wala kumpa Mungu utukufu. Bado unaendelea kukaza uso, bado unaendelea kusema mimi ni msomi, mimi ni afisa, mimi ni kiongozi, mimi ni waziri. Bado unaendelea kukaza uso. Biblia inasema katika zile baragumu, wafalme wa dunia wanasema, jamani, milima tuangukieni, tusitirini, tuficheni jamani juu ya ghadhabu ya mwana kondoo. Hakuna atakaye kusitiri. Pigo la nne, matetemeko, umeme, radi vitaachiliwa na Mungu juu ya uso wa dunia nzima. Angalia mstari wa 18. Mstari wa 18 anasemaje? 18. Pakawa na umeme na sauti na radi, palikuwa na tetemeko la nchi kubwa ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa na namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Tetemeko haya tunayaona leo yanatajwa ni kiduchu sana, yanaua labda watu 1000, nyumba zimeanguka 600, ni kiduchu sana. Matetemeko yanayosababishwa maafa makubwa leo hii ni madogo sana ukilinganisha na tetemeko linalotarajia kuletwa na Mungu wakati huu. Umeme na radi. Kama unaona radi zinazowaua watu, mara radi imeua, sasa nyakati zitapigwa radi, zitapigwa umeme, pa, zitawapiga watu ovyo ovyo, pa, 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 pa. Ndugu, ni hatari. Umeme na radi vitakuwa ni sehemu ya mateso kwa wanadamu waliomkataa Yesu, wakakataa wokovu na wakakataa kufanya nini? Wakakataa wokovu na wakaachwa duniani wakati wa unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, kama bado umeshupaza shingo, mvua ya mawe makubwa. Mstari wa 21 anasemaje? Na mvua ya mawe kubwa sana ya mawe mazito kama talanta ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Wataendelea kutukana. Sio unatukana. Hey, subiri wakati wa kutukana. Unatukana watumishi, mnahubiri, mnajifanya watakatifu, hakuna wokovu hapa. Si unatukana leo? Subiri wakati ule utatukana huku unapigwa. Leo hii unatukana upigwi. Wakati ule utatukana huku unapigwa mapigo ya jiwe la talanta inashuka kichwani alafu haufi. Ndipo utaona kwamba Bwana alikuonya kupitia watumishi wake na manabii wake. So mawe yanayotajwa kuwa yana uzito mkubwa sana, hivyo yatawafanya watu wengi walie na kumtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mambo mengine kama nilivyokuambia, nzige wenye sumu kali katika Ufunuo wa Yohana 9. Nimekuambia Ufunuo wa Yohana 9 kwenye zile baragumu. Nzige, Ufunuo wa Yohana 9 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 6 utasoma pale. Anasema akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa juu ya anga, vikatiwa giza. Kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiazuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala wataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Leo unajinyonga, wakati utashika kakamba katapasuka, katadondoka, utatamani kufa, haufi. Saa ya wokovu ni leo. Jambo la mwisho, kutakuwa na giza kuu juu ya uso wa nchi, juu ya uso wa dunia. Tukisoma mstari wa 10, mstari wa 10 Ufunuo wa Yohana 10 na ngapi? Turudi 10, rudi 16. Rudi 16. Rudi 16 mstari wa 10. Anasemaje? Anasema na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Wakati ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Je, bado umeshupaza shingo rafiki? Bado hutaki kumrudia Yesu? Bado hutaki kurudi na kuwa na moyo uliopondeka? Haya ndiyo atakaowapata watu wote waliomkataa Yesu na atakaobaki kwenye ile siku ya Bwana ya unyakuo. Leo bado na neema, unaweza ukaokoka leo, unaweza ukamwamini Yesu leo. Kama hujaamini, hebu amini kuanzia leo, ukwepe ghadhabu inayokuja. Ukishupaza shingo rafiki, mimi nimeshakwambia na nimenawa. Washirikishe na wengine, wape habari hizi.
Usisite kufanya kazi ya Bwana maadamu bado una nafasi. Bado una nafasi. Usisite kufanya kazi ya Bwana. Endelea kufanya kazi ya Bwana wakati ambapo bado wewe ni mzima. Unaweza pia ukafanya kazi ya Bwana kwa fedha zako, kwa maombi yako na kwa sadaka zako. Hapa tulipo tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa. Tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa. Toa fedha yako hiyo kabla majira hayajafika ambapo haya yote tunayoona tunafanya kwenye uso wa dunia yatakuwa si kitu, hayatakuwa na msaada wote. Weka hazina yako mahali ambapo nondo na kutu haiwezi kuifikia. Si kwamba nakushawishi, lakini nakwambia jambo litakalokusaidia milele na milele. Lakini kama nimekubariki kwa mafundisho haya, si vibaya na wewe ukibariki huduma hii, ili tuwafikie watu wengine zaidi na zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisahau kushare kwa watu wengine, kwa kuwa umepata ukweli huu, hebu wape na wengine waupate ukweli. Kama una swali pia karibu, unaweza ukanitafuta kwenye mawasiliano hayo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaitwa mtumishi wa Bwana Geoffrey Martin Kaputa. Amen.